Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ni kope lako sikio. Kama unapenda hichi kituo, ninakuomba uitike, uniambie unanitazama kutoka wapi. Kama uko Kenya, niambie mkoa. Kama upo nje ya Kenya, niambie taifa ulipo. Kama ni USA sawa, America, United Kingdom, Saudi Arabia sawa, nijuze hapa chini. Ruto ameanza ziara ya siku 4 Gusii Region. Sasa hivi tunavyoongea, wakati huu ninapounda kanda saa 10 na dakika 20, Rais William Ruto saa 10 na dakika 20 za jioni Jumapili tarehe 12, Rais William Ruto yuko Gusii na yuko Kisii ama Gusii Stadium, mahala ambapo alienda kuangalia mchuano wa mpira friendly match kati ya Shabana na timu nyingine. Ruto yuko katika uwanja wa Kisii ama uwanja wa Gusii, mahala ambapo anatangaza kuanza ziara yake rasmi. Lakini kuna kitu ambacho kimeweza kutendeka, and nothing happens out of a mere coincidence. Sijui kama unanielewa. Nyuki wameweza kushambulia ule mkutano wa rais. Imebidi wananchi kukimbilia maisha yao, kwa sababu sio jambo la kawaida nyuki kuvamia mkutano. Have been to Gusii Stadium kipindi cha mpira wa Shabana na timu zingine, ila sijawahi ona nyuki. Leo mkutano wa rais, rais alikuwa kwa uwanja wa Gusii, nyuki wakashambulia wananchi, ikabidi wananchi kutoroka. What does that mean? What does that mean? Nyuki kung'ata wananchi. Hichi ni kikundi cha nyuki ambao waliweza kuingia kwa uwanja, ikabidi watu kutoroka. Kama umesikia wakitaja chinchoke, chinchoke kwa lugha ya Kikisii, kwa Kiswahili ni nyuki, kwa Kimombo ni bees. A swarm of bees attacked the crowd. Sijui iwapo waliweza kufika mahala ambapo rais alikuwa, kwa sababu mahala ambapo waliweza kushambulia hawa nyuki, mahala ambapo waliweza kuwashambulia, kama umewahi ingia Gusii Stadium, hapa ni VIP, kitengo cha VIP, ndipo nyuki walitokea. Vile vile tuko na kitengo cha VVIP, mahala ambapo pamekuwa surrounded na vioo. Sidhani kama nyuki waliweza kufika pale VVIP, walifika VIP. Nyuki wakawashambulia wananchi, kabidi wengine wakaenda kimbikimbi, Kipchoge Keino wakatoroka. Sasa naomba niweze kukuchanganulia. In the culture of Gusii, a swarm of bees appearing suddenly, usichukulie hivi hivi. It has a deeper meaning. In the culture of Gusii, a swarm of bees appearing mostly kwa public function ambao ni kubwa, wageni wanafika, it has a deeper meaning. Tafadhali piga subscription, like video, Bonyeza kengele, tusonge mbele. Number 1, kundi la nyuki linaweza likaashiria yafuatayo kwa culture ya Omogusii, culture ya Gusii. Number 1, onyo au ishara mbaya. Kuna jambo mbaya ambalo litaenda kutendeka. Linaweza likachukua miezi hivi, lakini linaenda kutendeka. Kwa hivyo kutoka kitambo tunajua nyuki ni messenger, wao ni wajumbe wa kufikisha habari, wa kufikisha maneno. Kwa hivyo nyuki wakionekana ama huonekana kama wajumbe au ishara kutoka ulimwengu wa kiroho kama hujui. Kwa hivyo hili ni onyo au ishara mbaya, na huenda kuna shida, huenda kuna shida mahali, kuna mgogoro au kukataliwa kwa kiongozi na wananchi. Hapa naomba tuweze kuelewana. Onyo au ishara mbaya, huenda kuna shida, kuna mgogoro au kukataliwa na wananchi. Kisii is pure one term. The Jubilee presidential candidate Fred Okengo Matiang'i comes from Gusii na wameamua kumuunga mkono. Hii nyuki kutokea, huenda ikawa kwamba wananchi wamemkataa Ruto, hawamtaki. Though William Ruto ameenda pale, na kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra ameenda kuangalia mpira peke yake katika uwanja wa Gusii? Hapana. Ruto ameenda pale, anaenda kupeana uwanja wa Gusii kwa KDF ili waunde ule uwanja ukue international. Alisema something of that kind because there was a time nilimsikia akisema kwamba nitaunda ule uwanja wa Gusii Stadium ukue international. Ukue uwanja mkubwa ambao utakuwa unabeba mashabiki wengi, timu kubwa kubwa ama mbalimbali zinakuja, zinaweza zikaja hapo wakuje kucheza pale. Kwa hivyo alikuwa ameenda pale kuanzisha jiwe la msingi ili ule uwanja wa Gusii uweze kujengwa. Kwa hivyo lazima angetizama mechi kutoka hapo apeane ule uwanja. Pili, Ruto alikuwa ameahidi timu ya Shabana basi kubwa aina ya Scania. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii kuna ndugu yangu mtangazaji kutoka Kisii mwenye anaitwa Kangwana Media. Nimemuona kwenye hizo picha ambazo naziona hapo na video akielezea kwamba basi hilo lilitua Gusii region siku ya Jumamosi tarehe 11 ili Shabana ipewe hilo basi. Lakini nyuki kuingia pale ni ishara ya mgogoro, kuna mgogoro au kuna shida ambayo huenda ikachipuka. Je, hili basi ambalo Shabana wanapewa litakuwa na shida? Au Ruto anaweza akawapea hilo basi sasa hivi 2027 asipochukua kura awaambie rudisha basi langu? Au ili basi huenda likasababisha shida? Kwa sababu nyuki si watu wa hivi hivi. Nimewaita kwa sababu wako na uhai. Sijui kama unanielewa. Namba 2, nyuki kuingia kwenye mkutano ghafla, kuna mabadiliko au mpito ambao utaenda kutokea. Namba 1, kuna jambo kubwa linakaribia kubadilika kisiasa au kijamii. Na hapo hapo bado nitaeleza kukueleza hivi.
Kipindi ambapo nyuki wanaashiria mabadiliko au mpito, 2022 the Gusii region waliweza kugawa kura baina ya Raila na William Ruto. This time round kuna mabadiliko na mpito. Kivipi? These people are going to vote in unity. Kama wewe ni mtazamaji wa siasa za Kenya, these people are going to vote in one unity. Wako kama spaki, wamesema kwamba this time round hawapei President Ruto. Sasa kuna mabadiliko hapa, kuna mpito, mabadiliko mengine ambayo mimi ninaweza nikafikiria, wachana na hii ingine yenye nimekuambia. Uwanja huu utabomolewa uundwe kivingine, mabadiliko. Na mwisho, nyuki hawa kuingia wanaashiria hasira au mwamko wa umma, public unrest. Nyuki wakiwa wengi wanaweza kuwakilisha wananchi wako na hasira na wanaitikia hali fulani. Sasa hivi wananchi wengi kote nchini wako na hasira, sio wa Kisii peke yake, Mount Kenya, Luo Nyanza, Coast, bla bla bla, wako na hasira. Even the Gusii people, mahala ambapo rais amechukua basi na hiyo stadium ambayo anaenda kuunda, they were angry kipindi ambapo ODM walipewa cabinet slots hawakuwapea. Even the principal secretaries wa ODM hawakupeana kuelekea Kisii. Wao wakajichukulia kwamba they are spectators in this regime. Wako na hasira. Mfano, wananchi wako na hasira nyingine. If you have been to Gusii or to Kisii town, tukianzia Keumbu mpaka Daraja Mbili, hiyo barabara ni nyekonde, inapaswa kupanuliwa au iundiwe flyover. Kuanzia jioni masaa ya saa 11 kamvua kanyeshe, jamu inakushika. Kama uko na gari unaweza ukatoka within Kisii town saa 6 kama ilikuwa imekupata saa 12. Jamu inashika sana. Hiyo barabara ni nyekonde, inahitaji flyover na inahitaji au ipanuliwe ikuwe two way road. Watu wako na hasira. Vile vile hii ziara ya Rais Ruto wako na hasira, watu wako na hasira, hawaoni barabara ambazo Rais William Ruto ataenda kuzindua, bali ameenda pale kupiga siasa, kujaribu kuona iwapo wafuasi wa Matiang'i wanaweza wakayumbayumba. Vile vile kisayansi, nyuki hawapendi kelele. Nyuki wakiwa mahala ambapo kuna kelele hawana amani, ni kana kwamba wanaona mnataka kuwavamia au kuwanyang'anya asali yao. Sasa yaweze ikawa kwamba hawa nyuki wamefanya makazi yao hapa kwa Gusii Stadium. Sasa mashabiki walipojaa pale wanashangilia mpira, mchuano ambao ulikuwa unaendelea pale wa friendly, kipindi ambapo William Ruto yuko pale ili kupeana Gusii Stadium kujengwa upya pamoja na kupeana basi, inaonekana kwamba wale nyuki wakasikia kelele na hawakukuwa na amani, ikaamua watoke kuwashambulia wale watu ambao walikuwa wanawapiga kelele. Yaweza ikawa hivyo, yaweza ikawa, siko 100% sure kwa hilo, lakini yaweza ikawa. Sijui wazo lako ni lipi? Kama unapenda Bwana Ezra, hakikisha kwamba una subscribe. Mwenyezi Mungu awabariki.